Yes, you already know hii hapa ni Simulizi na Flosha 811, ambapo leo tunaendelea na simulizi yetu nzuri kabisa tukiwa sehemu ya pili. Simulizi yetu inaitwa More Than a Friend, zaidi ya rafiki. Lakini kabla hatujaendelea mbele, hebu tukumbushane kidogo pale ambapo tuliishia katika sehemu ya kwanza. Katika sehemu ya kwanza tuliweza kusikia baada ya muda aliomba maji akaoge, na msichana akaamka na kumpelekea maji bafuni na kumpatia taulo ili aweze kwenda kuoga. Tayari ulikuwa ni usiku sana, na alipotoka kuoga alikuwa tayari amevalia kaptula na t-shirt. Kwa hiyo akapanda kitandani na akamuomba msichana rafiki yake aweze kujumuika naye kitandani, kwani kitanda ni kikubwa, alafu kulala kwenye couch inakuwa sio vizuri. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya More Than a Friend sehemu ya pili. Msimuliaji wako na mtunzi wa stori hii ni mimi Florida Edgar Raymond. Unaweza ukaniita Flosha 811. Napatikana hivyo hivyo katika mitandao yangu yote ya kijamii. Mbona unalala kwenye kochi? The bed is more than enough for both of us, alizungumza huku akijaribu kusogea pembeni zaidi ili niweze kujumuika naye pale kitandani kwangu. Nikiwa bado katika kochi, alirudia kuonyesha msisitizo. Njoo bana, huwezi kulala kwenye kochi wakati it's your bed. Baada ya kusisitiza sana, niliamka na kupanda kitandani. Wakati huu wote wawili tulikuwa kitandani na muda wote nilikuwa nawaza ni kwa nini ameomba nipande kitandani. Vipi, umesinzia? Aliuliza huku akiweka simu yake pembeni ya mkononi na muda huu akawa ananisikiliza mimi ambacho nitakijibu. Hapana, bado sijasinzia, nilimjibu kichovu. Why can't you sleep? Aliuliza tena, na wakati huu alinisogelea karibu zaidi. I don't know, nilimjibu huku nikijaribu kurudi nyuma kidogo, kwani alikuwa amenisogelea karibu zaidi kiasi kwamba nikaanza kuhisi aibu kwa jinsi ambavyo alikuwa amenisogelea karibu zaidi. Let's watch a movie, aliongea huku akinyanyua simu yake na kuanza kuchagua movie ya kuangalia. Baada ya kupekua kwa dakika kadhaa, akanigeukia na kuniambia let's watch this. Nakumbuka nilitikisa kichwa kuashiria kwamba nimekubaliana naye, na wote wawili tukaanza kuangalia movie ile. The Perfect Match ndiyo jina la movie ambayo tuliangalia usiku ule, mimi na rafiki yangu ambaye kwangu alikuwa ni zaidi ya rafiki. Nakumbuka vizuri wakati huo, sio siri kwangu mimi tayari nilikuwa na hisia za kimapenzi juu yake, ila hofu ikawa ni vipi yeye ananifikiriaje. Muda wote tunaangalia movie, mawazo yangu yote yalikuwa kwake. Nilitamani japo aushike mkono wangu. Mapigo ya moyo wangu yalienda kasi, na mara kadhaa kwa chini chini nilikuwa nikimtazama mikono yake yenye misuli mipana, na muda huo alikuwa amevalia t-shirt iliyokishika vyema kifua chake na mikono yake. Akiwa kama hajaniona wakati namwangalia chini, akiwa amevalia kaptula nyeusi. Moyo wangu muda wote, mapigo ya moyo yalinienda kasi, huku nikishindwa kuelewa ni nini ambacho kinaufanya moyo wangu unadunda mbio kiasi hicho. Zaidi nilitamani sana kuendelea kuwa karibu na yeye. Baada ya masaa mawili tayari movie ile ilikuwa imeisha.
Niweke nyingine tuangalie au umechoka? Aliuliza huku akiwa amenigeukia kwa ukaribu zaidi. Sikuwa na jibu na nikabaki nimetoa macho tu. Hey, umechoka au? Aliuliza tena huku akiwa amenisogelea karibu zaidi kutaka kujua ni nini ambacho nitajibu. No, it's okay. Weka tu, nilijibu kwa sauti ya chini na uchovu. Kweli? Alihoji na wakati huu alinisogelea karibu zaidi. Kabla sijazungumza kitu, akanishika na kuniuliza swali. Can you give me a kiss? Ni kitu ambacho nilitamani kitokee, ni maneno ambayo nilitamani kuyasikia, lakini sikutegemea kama angeweza kuyazungumza kwa wakati huo. Nikiwa bado sijajua ni nini ambacho natakiwa kujibu, tayari midomo yake ilikuwa katika midomo yangu, na wote wawili hakuna kati yetu aliyekumbuka kuhusu kuangalia movie tena. Ukweli ni kwamba nakubali kwamba I really had a very great time with him. Mikono yake milaini mwilini mwangu ilikuwa ni zaidi ya amani wakati huo. Hakuna nilichokiwaza, hakuna mtu ambaye nilimuwaza zaidi yake. Sikuwaza kama kulikuwa na mtu mwingine kwenye maisha yake. Sikuwaza kama pengine nilikuwa nakosea. Sikuwaza kuwa yeye kwangu alikuwa ni rafiki tu. Sikutamani kutoka katika mikono yake, na kwa mara ya kwanza tulijikuta tukifanya mapenzi. Sikujali kuhusu matokeo ya vitendo vyangu. Usiku ule ulikuwa ni mzuri sana kwangu. Jada, Jada, amka, ni asubuhi tayari, aliniambia, na tayari kulikuwa kumepambazuka. Taratibu nikajivuta na kufumbua macho yangu. Kwa aibu kidogo nikashindwa kabisa kuyaangalia macho yake baada ya kilichotokea usiku uliopita. Sasa ngoja mimi nikaoge, nahitaji kuwahi nyumbani, alizungumza huku akiwa amenikazia macho. Kichwani kwangu nilikuwa na maswali mengi ambayo hayakuwa na majibu. Sasa ndiyo nikatambua kuwa matokeo ya kilichotokea usiku uliopita yanaweza kuleta madhara makubwa katika urafiki wetu. Moyo wangu ukaanza kuuma huku nikiwaza ni nini ambacho kitatokea baada ya usiku ambao umepita. Msikilizaji, unadhani ni nini ambacho kitatokea? Je, urafiki kati ya Jada na rafiki yake kipenzi utaendelea au utavunjika baada ya wawili wao kuingiza mapenzi katika urafiki wao? Usikose kusikiliza sehemu ya tatu kesho kupitia hapa hapa Love Zone ya Kiss FM ili uweze kujua ni nini ambacho kitaendelea. Msimuliaji wako ni mimi Florida Edgar Raymond. Unaweza ukaniita Flosha. Ni check na mimi kupitia ukurasa wangu wa Instagram ambao napatikana kama Flosha811.